Heri yule mwanamke mwenye ukimuuliza "What can you bring on the table?" Akuambie "I can bring children." Iko sawa, iko sawa kabisa, iko sawa. Kuliko upate mwanamke umuulize "What can you bring on the table?" Mwanamke alete tu matusi. Hmm? Matusi tu, matusi tu. Ai, si afadhali huyu mwenye analeta watoto. Chiriku. Chiriku alisomea shule gani ya matusi? Hiyo shule iko wapi ya matusi? Chiriku si ni gaidi, gaidi mkubwa. Hizo stori zenye alikuwa anaambia DCI Frederick hapo na Senior Dave ni za jaba. Mtu atakatiaje na akose kuambia kazi yenye anafanya? Huyu Chiriku anajua vizuri sana hao watu kazi yenye wanafanya na anajua vizuri sana penye wanaishi. Mbona alienda direct kwa msitu huko? Alijuaje? Na alisema huyo jamaa anaendanga penye anafanyia kazi. Mbona alienda direct penye kwa msitu? Chiriku ni gaidi. Mtu hupewa tu jina kulingana na tabia zake. Hmm? Unaweza pata kwa mtu amepewa jina Hamonyi. Hamonyi means mtu mwenye anasengenya, ule wa kusengenya. Lakini hapa Chiriku alipewa Chiriku. Kuna ile ndege inapenda kelele sana msituni. Ni Chiriku huyu. Huyu. Hana full stop. Hana full stop. Ana kama ni unadhani anahara. Hey! DCI Frederick alitoka kwa ugonjwa. Hii ni pressure. Pressure plus sukari. Hey! Hey! Na alikuwa ameenda kuseti akina Senior Dave. Hmm? Ameseti DCI Frederick. Yaani baada ya kuachwa msichana hawezi kuheal. Yaani msichana akubali aliwachwa. Akubali aliwachwa. So ukiwachwa achika. Nini? My friend, unajua kama ulikuwa na mwanaume na huyu mwanaume alikuwa anakupenda, alikuwa anakufanyia everything, eh? Na baadaye huyu mwanaume akupate na makosa na akuache. My friend, utaimba worship zote Mungu akutumie mtume, hautawahi ona. Yaani utaomba, utaomba, ukiinama, ukiinuka, ukikaa, ukifanya nini? Waambie tu Mungu, leta huyu mtume wako aniletee, anirudishie huyu mwanaume wangu. Ngo, hautaiona. Hey! Analia mtoto. Yaani yeye ndiye number one kuzaa. Yeye ndiye mtu wa kwanza kuzaa kwa hii dunia. Hmm? Katoto kadogo. Mtoto bado hajaanza kusema mama nipe ugali, mama nipe mboga, bado. But mtoto bado ananyonya na msichana analia. Kai. Sasa wale wenye wako na watoto 4, watoto 3, watoto 6 na mwanamke anang'ang'ana na hao watoto, kila siku anahakikisha wamekula, hata yalale njaa wamekula. Tembea risafu ndio utaona mashida kwa hii dunia. Mtu bwana anaweza toroka aende zake na anaachia hapo bibi mtoto, watoto. Huyo bibi aende kwa kibarua ndiye akuje alishe watoto 6, waende shule, wavae. Hey, huyo Chiriku nini shida? Kuna siku aliwahi pea Fredi mtoto amwambie shika mtoto wako ndio huyu, na Fredi akakataa. Sijui wamemletea kwa studio, si alichukua. Hey, gay. Watu wanaenda aje yani? Hii dunia inapeleka aje watu? Yaani DCI Frederick na Senior Dave, yaani imebakia tu kitu kidogo, bunduki iende pia wao waende, na baadaye watumanishe gari pia iende. Yaani ni Mungu tu ameshikilia, ni Mungu tu ameshikilia watu. Hey, hakukuwa rahisi hiyo vita, haikuwa rahisi. Kama wawili hawangeangushwa, wallahi saa hii hatungekuwa na watu wetu.
Saa hii DCI Fredrick hatungekuwa naye, saa hii Senior Dave hatungekuwa naye, hata gari hatungekuwa nayo because hiyo gari inajulikana. Mwanamke hajaheal. Kai. Na alienda kwa mwanaume mwingine hivi, mwanamume sura mbaya. Mimi hata ukinipea bure siwezi chukua. Ai, sieri nijikalishe tu peke yangu. Mwanaume mdomo inakaa kama ya ng'ombe imetoka kuzaa. Sijui ni damu za watu wanakunywa huko msituni, sijui ni nini. Mapepo tu. Na maskari walikuwa na backup. Maskari walienda. Na walisema wataki kamera. Na wakakubalika wakae nyuma ya kamera wasionekane. Walienda waliwaacha. Sasa hii ni serikali aina gani? Ni serikali aina gani tuko nayo Kenya? Very stupid men. Watu wamekuita muende backup. Then mnaona vile watu wanang'ang'ana, mnaenda. Na mnajua tu hiyo msitu ni sio msitu poa. Alafu mnaenda mkiona vita zinaanza, mnatoroka, mnaacha watu. Yaani nyinyi hata maofisa pia mko na nia mbaya na DCI Fredrick na Senior Dave. Pia nyinyi mko nia mbaya. Ama ni pesa mko mmelipwa? Mbona muache kwa msitu na mnaona hiyo msitu ni dangerous? Shame on you. Ama kama nyinyi pia mmelipwa na Bravo mseme. Mbona muache DCI Fredrick na Senior Dave msituni muende mnamuacha? Very stupid. Guys, mmesubscribe to Nelly TV Updates. Subscribe now. Subscribe. Like my video, comment. Nitafurahi sana. Bye bye. Stay safe.